Baada ya Simba kupoteza mchezo dhidi ya Esperance de Tunis, uongozi wa Simba umechukua maamuzi magumu kunako kikosi hicho cha Simba. Kubwa zaidi ni kuboresha kikosi chao kwa ajili ya kwenda sasa kuzipambania alama 9 kwenye michezo mitatu ambayo wamebakisha kwenye klabu bingwa barani Afrika. Na taarifa imetoka kutokea kunako uongozi wa Simba, taarifa ambayo wengine pia itawahuzunisha, lakini mashabiki wengine wameipokea kwa furaha, na huenda pia ikawa ni nuru na mwanga mpya kwa kikosi cha Simba ambacho kimekuwa hakina mafanikio mengi. Nafahamu Simba dhidi ya Esperance, Simba imepoteza goli moja na michezo iliyobakia wanarejeana na Esperance hapa Tanzania, lakini pia watacheza na Stade Malien pamoja na Petro Atletico.
Sasa Elie Mpanzu bwana yuko hatarini kubaki kunako kikosi cha Simba baada ya kutambulishwa Alain Anicet Oura, moja ya mawinga hatari kwelikweli kutokea kunako kikosi cha IF Gnistan ya pale nchini Finland, akipita pia kunako kikosi cha Stellenbosch. Lakini pia uwepo wa Libasse Gueye umeendelea kuhatarisha namba Elie Mpanzu kunako kikosi cha Simba. Fatana nami hapa ukaone namna gani ambavyo balaa la Anicet Oura pamoja na Libasse Gueye litakavyo. Bana, kikosi cha Simba rasmi kimemtambulisha Anicet Oura, nyota raia wa Ivory Coast, na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa nakipiga kunako kikosi cha IF Gnistan ya pale nchini Finland, na anasajiliwa na kikosi cha Simba akiwa ni mchezaji huru kutokea pale nchini Finland kunako kikosi cha Gnistan. Sasa ujio wa Anicet Oura ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza eneo la pembeni, nikimaanisha winga mshambuliaji. Ana uwezo mkubwa pia wa kucheza eneo la kiungo mshambuliaji, nikimaanisha nambari 10 typical, na ana uwezo mkubwa pia kwenye eneo hilo. Na yote haya Simba wanaendelea kujiimarisha baada pia ya matokeo mabovu ambayo yameendelea kuyapata. Hii pia ni inatokana pia na kudrop kiwango kwa mchezaji Elie Mpanzu kwenye eneo la pembeni, na ujio wa Anicet Oura unakwenda moja kwa moja pia kuhatarisha namba ama uwepo wa Elie Mpanzu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Alain Anicet Oura ni raia wa Ivory Coast. Huu ni winga wa pembeni, nikimaanisha mshambuliaji wa pembeni mwenye sifa kubwa, kasi kubwa, kupiga chenga na uwezo wa kupiga pasi za mwisho maarufu kama asisti. Ana urefu wa sentimita 1.85, lakini pia mtindo wake mkubwa ni kasi, nguvu, chenga na kushambulia mabeki kwenye 1v1. Timu alizopita ni Africa Sports ya pale nchini Ivory Coast, Lori FC ya pale Armenia, ASEC Mimosas pia pale Ivory Coast, Stellenbosch ya pale South Africa chini ya mwalimu Steve Barker, lakini pia Muithar ya pale Qatar kwa mkopo, na akamalizia pia career yake kunako kikosi cha IF Gnistan ya pale nchini Finland. Lakini takwimu zake kwenye soka na michezo 91 ambayo amecheza akifunga magoli 16, asisti 5, lakini pia akiwa na kikosi cha Stellenbosch amecheza michezo 35 akafunga mabao 8 na asisti 2. Lakini ubora wake mkubwa ni kasi kubwa ya pembeni, anaweza kucheza kulia na kushoto, ana nguvu ya mwili, anafaa kwenye matumizi ya kubato, lakini pia na uzoefu wa CAF kupitia kikosi cha ASEC Mimosas pamoja na Stellenbosch. Lakini ni mzuri pia kwenye eneo la counter attack. Anakuja kuisaidia nini Simba? Anakuja kuongeza kasi kwenye eneo la mashambulizi, kuondoa pressure kwa wachezaji kama Kibu Dennis, lakini pia mchezaji kama Neo Maema na mchezaji Elie Mpanzu, kuwapa Simba option ya counter attack ya hatari dhidi ya timu pinzani. Kiufupi, Oura ni superstar wa kufunga mabao mengi, lakini ni mchezaji wa mfumo, anaongeza nguvu, kasi na upana kwenye uwanja. Sasa ujio wa Anicet Oura, Alain Anicet Oura unakuja pia kuhatarisha namba ya Elie Mpanzu ambaye ni kama ameendelea kudrop kiwango chake ndani ya msimu huu wa kikosi cha Simba. As we know, pia Elie Mpanzu amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa na wakati mzuri wakati anajiunga na Simba akiwa na takwimu bora, lakini kwa msimu huu imekuwa tofauti sana. Alain Anicet Oura, lakini pia anakuja kumkuta Libasse Gueye ambao ujio wao huu unatajwa pia kuwa ni hatari kweli kweli kwa namba ya Elie Mpanzu kudumu kwenye kikosi cha Simba. Pengine ni muda sahihi pia wa Simba kuamua kumove on na Libasse Gueye pamoja na Alain Ahoua Anicet kuliko kumove on na Elie Mpanzu ambaye anaonekana pia technical ability ya kwake iko chini, uwezo kimbinu umepungua.
Lakini pia hata kuwa leader anapokuwa uwanjani umepungua. Simba inakosa aina ya mchezaji ambaye ataiongoza timu wakati saikolojia yao baada ya kufungwa inapokuwa chini. Amekosekana mchezaji aina hiyo, lakini pia Elie Mpanzu ameshindwa pia kuwa na kasi ambayo pengine ingesababisha pia kufungua pattern za wapinzani wanapokutana na tough game. Imekuwa tofauti sana kwenye msimu huu ndio wa Anicet Oura, lakini pia Libasse Gueye unakwenda kuhatarisha moja kwa moja kibarua cha Elie Mpanzu kwenye kikosi cha Simba.